Timu ilibaini kuna upungufu wa nondo moja kwenye mzunguko wa ukuta wa ndani ambao ulitakiwa kuwa na nondo 104 lakini zilikuwepo 103. Lakini timu ilibaini pia kwamba hakuna mpango kazi maalum uliowekwa ili kurahisisha ufuatiliaji na usimamizi wa kazi hasa kwa counterpart staffs kutoka halmashauri ya Tabora Uyui. Timu pia ilibaini kuwa hakuna mfumo rasmi wa kupeana taarifa kuhusu masuala yanayojitokeza wakati wa ujenzi. Mawasiliano hufanyika zaidi kwa njia ya mdomo au kwa simu na hivyo kutokuwepo na kumbukumbu au kusubiri vikao vya kazi kwa site meeting ambavyo hufanyika mara moja kwa mwezi. Lakini timu pia imebaini kuwa hakuna uhusiano mzuri wa kikazi kati ya counterpart staffs kutoka halmashauri ya Tabora yaani Uyui na counterpart staff wa mkoa wa TUWASA, hususan kwenye ubora wa kazi zinazotekelezwa, hivyo kusababisha mapishano yasiyo na tija. Timu ilibaini pia ushiriki wa makandarasi wa ndani wa mkoa wa Tabora haupo kabisa kwenye mradi huu.
Sasa halmashauri ya wilaya ya Uyui na wenzetu wa TUWASA, kuna haja ya kwenda na kuangalia watu wanaowakilisha katika site. Consultant ambaye ni jicho la serikali anakaa kipindi chote hicho hajafanya approval katika hiyo, na kazi hii inayoendelea sasa hivi iko katika foundation, na foundation is very important. If you're not careful with the foundation, the whole thing is going to collapse and it will be a problem. Consultant lazima utimize wajibu wako on a daily basis, on a weekly basis. You must have a way of counter-checking what is happening on the ground. That's what I'm saying to you. Aende aangalie. Sasa kama imepita wiki moja na nusu, wiki mbili, anasema haya marekebisho haya yangefanyika baadaye, ningekuja kuyafanya sikuwa nimeapprove. Then you must be seen to be on top of business. Subcontractor mtu akumdhibiti ni contractor. Akimess up, sisi hatumuulizi subcontractor, tunakuuliza wewe mkandarasi. Mkandarasi huyu ni wewe ndio nakumwambia. Na sasa there is a problem here. Oh, this man says kwamba the subcontraction which was made here does not consider the local investors around here. Serikali inasema hivi, subcontractors ambao wataingia katika kazi wataingia hapa, tutaangalia na wale wanaopatikana katika mkoa wa Tabora. Amecheki pale, amesema kwenye ripoti yake hakuna hata mmoja. Sasa najua inaweza kawa na maelezo yake, najua watu wanaweza kaeleza hapa, lakini it is the policy of our country and our government kwamba uconsider pia hawa wadogo wadogo ambao na wao kazi inafanyika kwao. Sasa mkandarasi, subcontractors should also be Nyamwezi, Sukuma, Miramba and the like, coming from the local people around here. Hata vibarua wale wanaofanya kazi, vibarua wanaofanya kazi pale, hatutaki mkandarasi uchukue vibarua kutoka Mwanza wapi nini unawaleta hapa. Unaweza kusema hao wakwako ni wavivu hawafanyi kazi na nini. No, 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 no. Mwelewane vizuri kuhusu malipo kwa ambayo nitakuja kuzungumza hapa. Imesemwa hapa Msalika. Yaani subcontractors wote hapa ni watu wengine wanatoka katika maeneo mengine nje ya mkoa wa Tabora. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye na I hope kwamba tunaeleza vizuri tu. Ni vizuri utaratibu wetu vibarua wanaotumika kwa ajili ya kufanya kazi hizi wawe ni vibarua pia wanaoangalia Watanzania wanaoishi katika eneo hili kwa kweli. Kwa hiyo ndicho kinachosema watu wa sisizungumzi mzawa, mzawa ni kama kaburu hivi. Mimi nazungumzia Watanzania walioko katika maeneo haya, walioko katika Watanzania mkandarasi. Mimi hata siangalii rangi. Kwa sababu sitaki kuingia kwenye hiyo dhambi hiyo. Nataka kusema Watanzania walioko katika mkoa wetu wa Tabora. Mimi ninajua kwamba mimi nimekaa hapa kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo mimi nitawasiliana pia na waziri mwenye dhamana Profesa Mbarawa na kumuonyesha haya mapungufu. Kwa kweli, kwa maneno mengine, ripoti hii naandikia cover letter, nampa, namwambia mimi niko tayari tuendelee kushirikiana, kwa sababu sisi utaratibu wa kwetu wa kikazi hapa unaweza kabisa kusimamia mambo haya, lakini waziri mwenye dhamana ni vizuri akajua kuhusu maendeleo haya. Kama mimi nimeshaona haya mapungufu na mapungufu tuliyoona kule, na kama kuna watu ambao wameamka usiku tena wakaenda wakachomeka tena chuma kule, amechomeka kule, maana yake sinashtuka mimi kama serikali. Na kama ninashtuka mimi kama serikali, ni nini hicho kinachofichwa? Mradi huu tunaozungumza hapa ni mradi wa bilioni 602 na mnufaikaji mkubwa wa sehemu hii ni Tabora. Maji yakifika katika manispaa ya Tabora hapa, mitaa yote ya Tabora yote itakuwa ina maji safi na salama.
Na kama unataka kuzungumza habari ya kuwekeza kwa maana ya viwanda, unautangazia dunia, unaitangazia dunia kwamba njoni mkawekeza hapa. Hakuna mtu atawekeza kiwanda hapa kama hana hakika na upatikanaji wa maji. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna si hivyo tu, projections za mradi huu sasa zinaonyesha kwamba tunakwenda mpaka Sikonge, unaonyesha tunakwenda mpaka Urambo, tunakwenda mpaka Kaliua na maeneo mengine. Kaliua hawana maji kabisa. Kwa hiyo mnufaikaji mkubwa wa mradi huu ni mkoa wa Tabora. Kama hivyo ndivyo, mwenyekiti pamoja na kamati yangu ya ulinzi na usalama na mkandarasi, mimi kushituka huku hakuishii sasa kwenye mradi huu ulioko kwenye picha huu. Kushituka huku nitamtaka mimi nimuongezee muda atoke sasa akaangalia mapungufu haya aliyoyaona hapa, kama hayapo pia katika miradi mingine inaendelea katika mradi huu. Kwa maana ifuatayo, mimi sasa sitataja hapa mradi, nenda mahali fulani, nenda mahali fulani, kwa maana mkandarasi nansikia wewe ni msomi, nenda kafanye random sampling, rukia pale, rukia pale, nenda Igunga, nenda Uyui, rudi huku manispaa, nenda kwenye matanki makubwa, check check huko bila mpangilio hivi, alafu niletee taarifa. Wewe nisaidie tu kuangalia hivi haya mapungufu hayo uliyoona katika mradi huu, haya yanaishia hapa tu au yanakwenda pia katika miradi mingine ambayo mradi huu ni mkubwa. Mimi nasema maneno haya kwa sababu nabeba dhamana. Mimi kesho hapa mambo yakiparanganyika hapa, mimi kama mwakilishi wa serikali, mimi kama msimamizi wa shughuli zote za serikali, nitamuuliza nani? Kwa hiyo kwenye hili la maslahi ya wafanyakazi na mkataba na pesa wanayolipwa, kiasi kinacholipwa na kazi wanazopaa overtime, na kama wanavaa vifaa vinavyotakiwa katika site, na kwa vile imejitokeza katika ripoti yako hapa, tumeamua na nimeamua sasa nitaunda kamati nyingine, kamati ambayo itakwenda kupitia na kuliletea mikataba yote ipatikane hapa ili haki. Na kamati hii sasa, kwa vile tumeshtuka kwenye maji, tutai extend, itakwenda kwenye miradi ya barabara, itakwenda kwenye miradi ya umeme, itakwenda kwenye miradi ya mafuta, itakwenda kwenye miradi yote mikubwa yote inayoendelea katika mkoa huu. Kelele ni nyingi sana. Baada ya vitu hivi vimepita, na messages zinakuja, mkuu, hapa hatuna hakika, pale hatukuweza kukuambia, tulikuwa tunaogopa na nini na nini. Na tutamtafuta mwakilishi mmoja, tumejaribu kutafuta mtu ambaye atakaa katikati, kwa sababu tunakuwa waangalifu pia hapa, tusije tena tukaenda kwenye site huko tukasomeshwa. Kwa hiyo tutakuwa na nini? Kwa hiyo mkandarasi, what I'm saying ni kwamba all the agreements that you entered with, all the documents that are related to what I'm talking about, or anything that goes in the name of what I'm discussing here should be available. Lazima tuzipate zote kabisa. Watu wanalalamika sana. Watu wanalalamika sana, yaani mfika mahali mpaka kama mkuu wa mkoa anapata shida moyoni kwamba mkandarasi anatakiwa observe the laws of the country, ahakikishe kwamba haki za wafanyakazi zinafanyika. Kama kuna mafungu yanatakiwa kutolewa na mwajiri apelekwe katika mifuko yaende, tuone anastaafu, ameumia kazini. Hapa pakipinduka pinduka hapa, mkuu akaja hapo, una lugha inapinduka, ala, mimi nitamuuliza nani wakati huo? Kwa hiyo mimi nabeba dhamana hapa. Ninachosema mimi nasimamia kazi niliyotumwa kuja kufanya hapa. Kwa hiyo mtu asije hapa akaniambia kwamba wewe kwa nini sasa unaonekana kwamba mkandarasi fuata sheria za nchi. Na India is our friend. I'm quite sure kwamba mnajua tena, mnajua kuliko hata sisi, kwa sababu India technologically mko mbele kuliko Tanzania. You don't do these things in India, you'll be taken to the court of law. Kwa hiyo kama hamfanyi kule India, na nyinyi rafiki zenu, tunataka mfanye hivyo. When we finish the project, we shall stand up, we shall have champagne and we shall have ndafu, we shall eat and say thank you very much India, God bless you. Mnaondoka mnakwenda kwa furaha kubwa kabisa, na kila mtu atashangilia, atasema asante.